Hello, karibu tena E&G Technology. Leo tena tunakujia na mfumo mwingine ambao unasaidia katika makusanyo ya mafungu ya kumi makanisani. Na demonstration hii tunaweza kuona hapa, huu mfumo ukiuanza unakuonyesha hapa kunakuwa kuna login form ambayo una login mtendaji au mhusika katika mfumo. Ukisha login ndani unakutana na interface kama hivi. Ni mfumo ni Excel based, ni Excel database based system ambao inaweza kurahisisha sana zoezi la ukusanyaji wa mafungu ya kumi na management, ukiwa ina maana kwamba kufahamu nani ametoa, mwenendo wake wa namna ya kutoa unaweza kuona hapa. Mfumo huu ukiufungua unakuwa na buttons kadhaa hapa kulingana na nature ya kanisa. Huwa kanisa lina zoni kama hapo tunaziona, ili kusudi kwamba baadaye utakapokuwa umewasajili waumini, kila mmoja awe anaeleweka yuko kwenye zoni gani. Kwa hapa ndio zoni zilizopo kwenye kanisa husika. Then tukishazirekodi hapo, tunakuja hapa kusajili wanachama. Wanachama wote au member au washirika wote lazima wawe wamehifadhiwa hapa. Namna tunaingiza data zao ni kutumia hii form unayoona hapa, register member. Ukikliki inakuja form nyingine hapa ambao unaweza ukaonyesha jina na ni namba ya bahasha au namba ya utoaji wake wa fungu la kumi, lakini pia ukaweka na jina lake hapo kama ni jina au ni family. Kwa mfano tunaweza tukasema 237, then huyu ni Mr. and Mrs. Hans Kejo, au tuseme wanatoka katika kanda ya KCMC, then namba yake ya simu, then email kama ipo, kama haipo, lakini kama ipo tunaiandika hapo. Then tukishaandika unamregister huyo, anakuwa tayari yuko registered, kwamba ukija hapa utamkuta Mr. and Mrs. Hans wako hapa kanda ya KCMC hivyo. Then baada ya kuwasajili sasa, kila mmoja na ID yake, wote ukiwa unao, hatua inayofuata ni wakati wa kukusanya wa kurekodi mafungu yao ya kumi. Wakati wa kurekodi hapa unaingia hapa kwenye button imeandikwa Tithe Profiles. Sorry, unaingia kwenye button imeandikwa Tithe Collection. Then hapa una specify number, ID number ya member, ambapo sasa atakapokuwa ameleta fungu lake la kumi ataainisha ID, ataandika ID yake kwenye bahasha, unaiandika hapa. Lakini mwingine anaweza akawa akumbuka. Kwa mfano kama ukiwa unakumbuka ID ile tulikuwa tumesajili tuseme 350, ukiandika tu tayari inakuletea huyu ni Miss Juliana Josam. Au nikiandika 355 automatically inakuletea kwamba huyu ni John Mabula. Lakini kuna wengine ambao unakuta hafahamu ID yake, inabidi uje umsearch hapa, select member name, una click hapa then unaandika John, unaandika, unafuta hii, unaandika John, itakuja hapo John Mabula, then itakuwekea na ID yake hapa. Hata kama ulikuwa uikumbuki unaweza kuipata hapa baada ya jina lake kuja. Kwa hiyo unaweza ukasearch kwa ID, lakini pia ukasearch kwa jina. Then ikishakuja una specify tarehe ambayo ametoa fungu lake la kumi. Kwa mfano hapa tunaacha hii by default ni current date, tarehe ya leo.
Then tunaonyesha hapa ametoa kiasi gani, tunasema labda 54,500, unaiandika, then una save. Ukisave tayari hiyo inakuwa imekwenda. Then unafanya na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine, wote wanakwisha. Baada ya hilo zoezi kukamilika, then unaweza ukaangalia ripoti. Unakuja kuangalia ripoti namna ambavyo haya matoleo yamefanyika, unaweza kuja kuyapata hapa kwenye ripoti. Kwenye ripoti unaingia, then unachagua ripoti yetu ni tithe collection report, ukusanyaji wa mafungu ya kumi. Then tunaenda next, alafu hapa tunachagua date range. Kwa hiyo tuseme kwa mfano tunaweza tukasema waliotoa mafungu ya kumi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya leo 8 ya mwezi wa 6. Then ukija hapa tunataka kwa member, either una specify number ID ya member au unataka kwa wote. Sasa sisi tuseme tunataka kwa wote, lakini pia kwa zoni zote. Nataka kwa zoni zote. Na acha hapa all zone, alafu na generate report. Una generate report, then inatuletea kuona kwamba tarehe hii ya hiyo tarehe 1 mpaka 8 utoaji ulikuwa kama hivi, kiasi hicho hivyo hivyo hivyo, alafu na chini na kuwekea jumla kabisa. Lakini hii ni namna ya ripoti ya utoaji wa mafungu ya kumi. Lakini pia naweza nikataka kuona profile ya mtu mmoja, profile ya mtu mmoja personal. Kwa mfano hapa kwenye church members nataka kuona profile ya Emmanuel ambao namba yake ni 217, namna ambavyo mpango wake wa utoaji mafungu ya kumi 217. Nakuja hapa kwenye tithe profile, then hapa automatically itakuwa imeniwekea mwaka au ni mwaka current year, then na specify ile ID hapa 217. Kwa mfano kama ukiweka ID ambayo haipo, ukiview report hii inatambua kwamba hii ID haipo. Lakini nikiweka ID iliyopo, kwa mfano kule tunaifahamu ni 217, nakuja nasema view, itanifungulia profile ya huyu mtu kuonyesha ni wakanda ya majengo, then namba yake ni hii hapa, alafu hii ni utoaji wa zaka. Then unaweza kuona hapa chini inakuonyesha jina lake na kuonyesha huu ni mwaka kwa mwaka 2023, namba ya bahasha ilikuwa ni hii, alafu namba ya bahasha ilikuwa ni hii, then namba ya simu ni hiyo hapo, namna ya utoaji wake ulikuwa hivi kwa mtiririko na jumla kabisa Juni hivi, alafu mwisho kabisa inakuonyesha jumla kabisa ya kiasi alichotoa huyu mtu. Then unaweza kuprint hii file, hii document, na chini inakuonyesha graph. Lakini pia hapa juu unaweza kutuma email kwenda kwa huyu mtu, kumtumia email. Na kama tukituma email hapa, nikiklik hii button, unaweza kuona inatuma email kupitia Outlook. Itafungua Outlook, then automatically itakuwa imetuma email. Lakini hiyo email inakuwa inaonekana kama hivi. Inaonekana kama hivi kwamba ni email ya ile profile ya namna ambavyo amekuwa akitoa na jumla ya kiasi ambacho ametoa kwa mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo ina maana hii itakuwa imeenda kwa huyu mhusika. Then baada ya kumaliza hiyo na click button ya kwenda home, narudi kwenye home page yetu ambayo tunakuwa tuna vitu vyote tunavipata hapa. Then baada ya kumaliza zoezi zima una click button ya kulog out. Then hapo inakuwa ni mwisho wa presentation